Ni miaka 2 na miezi 4 tangu mauaji ya Shakahola katika kaunti ya Kilifi ambayo yalisababisha vifo vya zaidi ya watu 450. Mnamo Aprili mwaka 2023, kamera za wanahabari humu nchini na hata kimataifa zilielekezwa kwenye msitu wa Shakahola uliopo kilomita 80 kutoka mji wa pwani ya Malindi katika kaunti ya Kilifi. Maafisa wa upelelezi waliovalia ovaroli nyeupe walichimba udongo huku wakiendelea na msako mkali wa kutafuta miili ambao wengi wao walikufa kwa njaa na wengine kuuawa. Kwa waliookolewa, ngozi zao zilikuwa zimepauka, midomo yao ilikuwa ya bluu, macho yao yalikuwa magumu. Lakini bado watu hawa walitaka kufa ili kukomesha matatizo yao kama ilivyoahidiwa na mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie. Kupitia wito wake, Mackenzie alikusanya maelfu ya Wakristo kuungana naye katika msitu wa Shakahola baada ya kuwafanya wafuasi wake waamini kuwa elimu ni dhambi, dawa na baadhi ya huduma za serikali zilikuwa za kishetani na kwamba kuendesha biashara ni kinyume na mafundisho ya Biblia. Ulimwengu ulikuwa na maswali yaliyohitaji majibu, lakini Mackenzie, mtu pekee ambaye angeweza kujibu hili, alisema na nanukuu, "Nyinyi watu hamjui mnachopigana nacho na ninawaambia kitakuja kuwaramba." Watu wote nchini tukajiuliza, je, hili lilikuwa tishio au ujumbe au hili lilikuwa onyo? Miaka 2 baadaye, historia inaonekana kujirudia tena. Katika familia moja tunamkuta mzee Stephen Mwiti. Stephen Mwiti anashikilia picha ya familia yake changa. Ni picha iliyojaa sura za watoto wake watano. Kila uso umefungwa kwenye kumbukumbu za zamani, muda mfupi na kicheko cha pamoja. Kwa sasa ni miaka 2 imepita. Mwiti anakagua macho yake katika chumba hichi akitumai kuwa atawaona watoto wake walioaga dunia. Mwiti hawezi kuzuia machozi yake huku akiomboleza kifo cha watoto wake sita. Mwiti anasimulia kuwa waliishi kwa amani hadi pale aliponunua kisimbazi cha TV ambacho kiligeuka kuwa chanzo cha matatizo ya familia yake. Mke wake alivutiwa na kituo cha televisheni cha Times kinachomilikiwa na Paul Mackenzie na uraibu wake ukaongezeka siku hadi siku. Hakujua kwamba alikuwa ananasa polepole katika mtego wa mhubiri huyu mkatili. Mnamo mwaka 2019 Mwiti alipumua baada ya habari kuenea kwamba kanisa la Mackenzie lilikuwa limefungwa, lakini mke wake hakuweza kukubali kuacha kuamini mafundisho ya Mackenzie. Tarehe 20 Agosti mwaka 2022 ni tarehe ambayo itasalia kuchorwa akilini mwa Mwiti. Siku hiyo ya maafa, aliporudi nyumbani kutoka kazini hakumpata mtu yeyote nyumbani. Mkewe mtarajiwa na watoto wake watano walikuwa wameanza safari ya kuelekea msitu wa Shakahola. Mnamo Novemba mwaka 2022, Mwiti alianza safari ya kuelekea msitu wa Shakahola ili kutafuta familia yake iliyopotea, na badala yake alipata pigo la maisha moyoni mwake. Msitu uligeuka kuwa kaburi kwa wanawe. Mnamo Mei mwaka 2023, uchunguzi wa DNA ulifanyika ili kupata miili ya watoto wa Mwiti, lakini kwa bahati mbaya matokeo ya mwili wa mwanae mmoja ndiyo yaliyothibitishwa. Tukiachana na Mwiti, kwa familia nyingine, huyu anaitwa Priscilla Riziki na binti yake aliyeitwa Lorin aliangamia katika msitu wa Shakahola pamoja na watoto wake. Priscilla alimuona Lorin mara ya mwisho Januari mwaka 2023 kwenye harusi ya ndugu yao mmoja. Hawakujua kwamba hiyo ndiyo siku ilikuwa yake ya mwisho kuonana. Lorin yeye alizaliwa mwaka 1998 na alikuwa mtoto wa kwanza kati ya watoto sita kwa mama yake ambaye ni Riziki Priscilla. Alilelewa katika kanisa la Good News International linalomilikiwa na PASTOR MACKENZIE. Hata hivyo, mama yake na ndugu zake watano waliondoka kanisani hapo baada ya Mackenzie kuanza kutoa mahubiri yenye utata yaliyowachanganya. Kwa bahati mbaya, Lorin alikataa kufanya mtihani wake wa KCPE mnamo Oktoba mwaka 2017 kwa sababu ya mahubiri ya Mackenzie. Ilipofika Machi mwaka 2023, Lorin ambaye kwa wakati huo alikuwa mama watoto watatu alimpigia simu mamake akimjulisha kwamba ataondoka Shakahola ili kurejea nyumbani.
Kwa bahati mbaya hili halikuweza kutimia. Cha kuhuzunisha ni kwamba kufikia wakati huu Priscilla Riziki ameweza kutambua mwili mmoja tu, ule wa mjukuu wake mdogo ambaye alizikwa Juni mwaka 2024, lakini bado hajapata mwili wa binti yake Loreen na wajukuu zake wawili. Katika upande mwingine wa nchi tunamkuta mzee Francis Wanje. Mzee huyu anakaa katika ukimya na huzuni mwingi. Anahuzunika kuwapoteza ndugu zake wanane ambao walikufa katika mauaji ya Shakahola. Yote haya yalianza mwaka 2020 wakati Emily binti yake Wanje na mtoto wake wa pili alipomfahamisha babake kwamba walikuwa na mabishano makali na mmewe ambaye alikuwa afisa wa GSU na aliyetaka watoto wake waache kwenda shuleni. Miezi michache baadaye, Emily alimpigia tena simu baba yake, lakini wakati huu alikuwa akimjulisha kwamba walikuwa wamehamia katika kijiji cha Chara katika kaunti ya Tana River ambako walinunua ardhi. Siku ziligeuka wiki, wiki zikawa miezi na miezi ikawa miaka, lakini Wanje hakupokea mawasiliano yoyote kutoka kwa Emily binti yake tangu Disemba mwaka 2022. Baadaye ilijulikana kwamba Emily alikuwa amefariki dunia katika msitu wa Shakahola. Tarehe 17 Machi mwaka 2023 saa 5 asubuhi, Wanje alipokea simu ya kutatanisha kutoka kwa mwanasheria wake ambaye alikuwa katika msitu wa Shakahola. Wanje aliandamana na kikundi cha vijana hadi katika msitu wa Shakahola ili kutafuta familia yake. Kila dakika ilivyokuwa inapita, uvumilivu wa Wanje ulikuwa umepungua. Alikuwa amepoteza imani na eneo hilo. Alitaka uongozi wa kaunti kufahamishwa kuhusu matukio katika msitu wa Shakahola. Siku mbili baadaye alipokea simu iliyokatisha matumaini yake. Mnamo tarehe 19 Aprili mwaka 2024, Wanje aliandamana na timu ya DCI hadi Shakahola kutambua makaburi na miili ya waathirika. Kwa bahati mbaya, Emily alifariki dunia pamoja na watoto wake wawili na kuacha mtoto mmoja tu. Mnamo tarehe 5 Februari mwaka 2025, Wanje alipokea matokeo ya DNA ya wanafamilia wake wanne ambao walizikwa kwenye kaburi la pamoja. Miili mingine minne ya ndugu zake haikuweza kupatikana hadi wakati huu. Katika historia ya PASTOR MACKENZIE, alioa mke wake wa kwanza mwaka 2002 na kubarikiwa watoto wawili. Mkewe kisha alifariki mwaka 2009. Hata hivyo, Mackenzie alioa mke wake wa pili mwaka 2012 na walibarikiwa watoto wanne. Mkewe wa pili hata hivyo alikufa mwaka 2018, kisha akaoa mke wake wa tatu mwaka 2019. Mackenzie ana watoto 7 na wawili pekee ndio walioenda shule. Mtoto wake wa kwanza aliacha shule akiwa darasa la 7 na wa pili aliacha shule akiwa darasa la 5. Runinga K24 ilifanya mahojiano na mdogo wake PASTOR MACKENZIE ili kupata historia yake fupi. Wakajiuliza, je, Mackenzie alikuwa mtu gani kabla ya haya? Alianza kuhubiri Injili mwaka gani na mengine mengi kumhusu pamoja na kumbukumbu zake za utotoni. Runinga K24 ilimtembelea kaka yake Mackenzie aliyejulikana kwa jina la Robert Mackenzie. Kulingana na Robert, PASTOR MACKENZIE alianza kuhubiri mwaka 1995 na katika miaka 1999 na 2000 alifukuzwa kutoka katika makanisa aliyokuwa akihubiri baada ya kutofautiana na uongozi wa makanisa. Hii ilimsukuma kujenga kanisa lake mnamo Februari mwaka 2004 na mnamo mwaka 2007 Paul Mackenzie alianza kuhubiri kwamba elimu siyo muhimu katika maisha ya binadamu. Mafundisho hayo hayakumpendeza Robert Mackenzie, kaka yake Paul Mackenzie, na hivyo kuamua kuachana nayo kabisa. Hata hivyo, ni muhimu pia kutambua kuwa sio wafuasi wote wa Mackenzie walitoka katika kaunti ya Kilifi. Wengine walisafiri kutoka sehemu mbalimbali huku wakianza safari ya kuelekea msitu wa Shakahola. Na hii ni hadithi ya Samuel Owino ambaye alisafiri kutoka kaunti ya Busia hadi msitu katika harakati zake za kukutana na Mungu. Mnamo tarehe 20 Juni mwaka 2025, Owino aliondoka kijijini na watoto wake wawili akisema kuwa alikuwa akienda mji wa Ndhiwa, lakini baada ya muda fulani familia yake iligundua kuwa hakufika katika mji huo. Jambo hili lilipelekea msako mkali wa kumtafuta yeye pamoja na watoto wake wawili. Baada ya muda fulani mwili wa Owino ulipatikana na familia ikaarifiwa kuwa Owino alipatikana akiwa amenyongwa hadi kufariki.
Kwa bahati mbaya, hadi wakati huu mahali walipo watoto wake bado haijulikani kabisa. Je, ni nini hasa kilitokea kwa MACKENZIE? Je, shughuli hizi zilianzaje? Kabla ya mwaka 2019 na mwaka 2022, Good News International Ministry ilihubiri mafundisho ya kujitenga pamoja na apokalipsi. Kulikuwa na kesi ya vuta ni kuvute za awali dhidi ya MACKENZIE kuhusu ushawishi wake ambao ulikuwa hatarishi na masuala ya shule pamoja na mitandao, na hii kupelekea kundi hilo kuhamisha shughuli zake ndani ya msitu wa Shakahola. Machi hadi Aprili mwaka 2023, watu walianza kuripotiwa kupotea na waliokolewa walikuwa hoi kwa njaa. Uchimbuaji wa makaburi ukaanza kabisa na idadi ya mili ikaongezeka haraka. MACKENZIE alijisalimisha polisi na hadi wakati huu mwaka 2025 kesi ya mauaji ya 191 dhidi ya MACKENZIE na wenzake inaendelea pale Mahakama Kuu Mombasa. Kwa kuzingatia ushahidi wa kitabibu, maelekezo ya uokoaji, kauli za serikali na rekodi za mahakama, mnyororo wa vifo vya Shakahola ulisababishwa kimsingi na mafundisho ya kufunga kula hadi kufa. Na mtazamaji wangu, Shakahola si tu simulizi ya msitu na makaburi yaliyofichwa, ni kioo kinachotufunulia udhaifu wa binadamu tunapokubali kufungwa na hofu, imani isiyohojiwa na tamaa ya wale wanaotumia jina la Mungu ili kujinufaisha. Ni hadithi ya maisha yaliyokatizwa, familia zilizopoteza wapendwa wao na jamii iliyoachwa na alama ya majonzi isiyofutika. Lakini zaidi ya hayo ni wito kwetu sote kujiuliza maswali magumu. Je, ni kwa kiasi gani tuko tayari kuamini bila kuuliza? Ni lini imani inageuka kuwa silaha ya uharibifu? Shakahola imetuonyesha kuwa dini inaweza kuwa taa ya mwanga au kivuli cha giza. Inategemea ipo mikononi mwa nani. Leo tunabaki tukijiuliza, je, tutajifunza kutokana na makosa haya au historia itajirudia tena chini ya kivuli cha mtu mwingine anayedai kuhubiri wokovu? Wacheni maswali haya yabaki mioyoni mwenu, kwa sababu majibu yake yanaweza kuamua maisha yako. Nami mtazamaji wangu, nikuulize ama nikushauri, maneno haya una uhuru wa kukubali au kukataa. Wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, nami naishia hapa. Jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita, niwatakieni wakati mwema, msisahau kusubscribe. Bye.